Biblia inasema maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Huyu mwanamke alitembea kwenye shida kwa muda mrefu sana. Alitoka damu miaka 12. Alikuwa tajiri akawa maskini. Alikuwa ananyanyapaliwa. Kulikuwa na unyanyapaa mwingi kwa sababu ya yeye ni mwanamke na utamaduni wa Kiyahudi. Lakini unajua nini kilitokea katika shida hiyo ya umasikini, katika shida hiyo ya matatizo ya kunyanyapaliwa na kutengwa, katika shida hiyo ya ugonjwa kutokwa damu ambao alikuwa ni kama mtu ambaye mwenye ukoma, hakuna mtu ambaye angeweza kumshika kwa sababu angekuwa najisi. Katika mazingira ya namna hiyo, huyu mwanamke alikuwa na kila sababu ya kukaa chini na kufa na ugonjwa aliokuwa nao. Lakini huyu mwanamke, moja ya kitu kilimsaidia akatoka kwenye hiyo hali. Maandiko yanatuambia alisema moyoni mwake. Emsema alisema moyoni mwake. Haleluya. Mpaka umesema moyoni mwako, hakuna mabadiliko yatakayotokea. Nakwambia hata ungechukuliwa leo hapa ukapelekwa Uingereza, kama hujasema moyoni mwako, ukapelekwa ukakalia pesa, kama hujasema moyoni mwako, yale ambayo yalikuwa yanakusumbua huku yatakusumbua hata pale. Ni mpaka useme moyoni mwako. Kusema moyoni manake kuwe na rejuvenation, kuwe na mabadiliko ya kimtazamo ndani yako. Na kama unataka kuwa na mabadiliko ya kimtazamo, lazima instruction ni kitu muhimu sana. Maelekezo, information ni kitu muhimu sana. Unataka kufika mbali, wangapi wanatamani kufika mbali kuliko vile ambavyo wanafikiri? Kufika kwako au kufika kwangu mbali hakuji kwa bahati mbaya, ni matokeo. Daniel alifika mbali, Yeremia alifika mbali, Isaya alifika mbali, lakini hao wote ni kwa sababu walikuwa na maarifa na maelekezo walikuwa wanayapata kutoka kwa Mungu. Kila hatua yao. Daudi ndo alikuwa ananishangaza zaidi. Daudi alikuwa anapata maelekezo leo, kesho anauliza tena kama kuna maelekezo mengine. Anasema, je, niwapandie? Anaambia wapandie. Kesho anasema, je, niwapandie? Anasema Mungu anamwambia usiwapandie, wazungukie nyuma. Mimi na wewe tungesema si jana alisema niwapandie, kwa hiyo tungetumia experience, tayari ingegeuka kuwa dini, ingekuwa sanamu. Hello. Na moja ya kitu kinafanya watu wengi wanageuza mambo mengi yanageuka kuwa sanamu ni mazoea. Mungu hatakagi kuzoewa. Unataka kufika mbali, lazima uachane na kitu kinaitwa mazoea. Majuzi, wiki kama moja mbili, moja iliyopita, usiku, ni wiki iliyopita, usiku wa Jumanne kuamkia Jumatano, watu watano wakaonyeshwa hapa kanisani ya kwamba kuna roho ya mauti. Watu watano, kila mmoja ananiambia kwa jinsi yake. Nikaona hii, wa kwanza alikuwa mke wangu, ameamka tu ananiambia kuna roho ya mauti, nimeota fulani amekufa, mtoto fulani amekufa. Mwingine akaota tena hivi, roho ya mauti. Sasa ni nikajua moja kwa moja hapa kuna kitu Mungu anasema. Haiwezekani usiku mmoja. Kwa mara moja nikawaambia waombaji, hapa tumeingia vitani. Nilikuwa na mipangilio ya masomo yangu mengine, nikayabadilisha, nikaingia. Kuanzia Jumatano tukafanya maombi mazito sana. Alhamisi waumini wetu wawili walikuwa watatu. Wawili, mmoja alikuwa anamuendesha mwingine, gari yao ikapinduka mara mbili Alhamisi asubuhi. Na mwingine Ijumaa, gari basi aliyokuwa anasafiri ikagonga, alikuwa anasafiria ikagonga semi-trailer kwa nyuma na yale kwa mbele. Lakini ninavyokuambia leo, wote ni wazima katika jina la Yesu. Kama nisingekuwa na maarifa ya kujua Namna gani Mungu anaongea, tungekuwa na stories zingine hapa. Sipati picha ingekuwa namna gani, wala sitaki hata kuifikiria, kwa sababu nina Mungu ambaye anatoa maelekezo. Ninataka nikuambie, unataka kufika mbali, kuna mambo yatatolewa hapa, kuna maelekezo yatatoka hapa. Nikuombee Mungu akusaidie uyazingatie. Unataka kufika mbali, zingatia yale unayopewa. Yale mengine yatatoka kama simple. Mengine labda atakayekuwa anahubiri hatatoka jasho. Lakini kutoka kwako mbali, kama hautazingatia kile, ukaja tu ukasema ni kwa sababu Pastor Happiness alitukaribisha, kwa hiyo na mimi ni rafiki yake, au mimi ni mtu wa karibu, au mimi ni muumini, kwa hiyo nimekuja. Utafika hapa na hautapata mabadiliko aina yoyote, kwa sababu kwanza mabadiliko, alafu maisha yanabadilika. Kwa sababu ni kile unachosikia au kuona ndicho kinachoingia ndani, na kile kinachoingia ndani ndicho huwa kinazalisha mawazo, na mawazo yanazalisha maneno, na maneno yanazalisha matendo, matendo yanazalisha tabia, na tabia inazalisha maisha. Kwa ukisikia au kuona vibaya, utazalisha mawazo mabaya, na maneno yatakuwa mabaya, matendo yatakuwa mabaya, tabia itakuwa mbaya, na maisha yatakuwa mabaya. Ukisikia vizuri kama ambavyo utasikia wiki hii, kitakachotokea yatakuwa ni mawazo mazuri. Matokeo yake yatakuwa mawazo, maneno mazuri. Utaanza kukiri. Ndio maana ukitaka kujua mtu ana nini ndani, angalia anachosikia. Kitu gani anasikia ndani yake. Sema nakusikiliza mchungaji. Wamama mnaenda kutaka kubadilisha watoto wenu. Usihangaike na hiyo tabia unayoiona hapo. Anaangalia nini? Anasikiliza nini? Hakuna uchawi. Kwani sisi wakina mama mlioko hapa huwa mnapima nywele wakati watoto walipokuwa wanazaliwa, unapima kwamba ili akue, unasema sasa hapo ngoja nipime urefu wa pua nione kama imekuwa vizuri, au nywele imekuwa vizuri, au kucha kama imeongezeka. Hapo ndio unajitia moyo, unasema oh, asante Yesu kwa sababu mtoto amekuwa vizuri. Wala hata tufikiri. Mara nyingi tunawalisha balanced diet, tunawapa chakula, na tunaamini kwa kuwapa mayai haya, kwa juisi hii na matunda haya na maziwa haya, kwa hakuna namna, kwa sababu mtu kimjazacho ndicho kinachomtoka. Yule mwanamke alisema moyoni. Mimi nadhani nikwambie wiki hii Mungu akupe kitu cha kusema ndani ya moyo. Sio hiki unachosema tu mdomoni, kile unachosema ndani ya moyo. Ule msimamo wako wa kubadilika kutokana na yale ambayo unayaamini. Za imani huja kwa kusikia, kusikia na kuendelea kusikia na kusikia neno la Kristo. Kila imani inakuja. Pastor Jenny amesema leo hii kuna habari mbaya inaendea, corona, corona kila mahali. Kwa hiyo kila mtu amekuwa anamshtukia mwenzake. Huo ni mkakati wa shetani. Waliokufa duniani au waliopata sijui wanasema 10,000 sijui au laki sijui. Duniani ina bilioni 7. Lakini angalia jinsi ilivyotangazwa. Imetangazwa kwa namna ambayo hata watu hawajui kuna magonjwa mengine yanaua pengine kuliko hata hiyo corona. Lakini shetani anacholenga ni kujenga hofu. Sema nakusikiliza mchungaji. Unataka kufika mbali, angalia sana unaangalia nini na unasikia nini. Na wiki hii natamani Mungu abadilishe ndani yako. Excellence au ule ubora unatokea kwanza ndani. Usipobadilika ndani unabaki vile vile. Nasema unabaki vile vile. Lakini wiki hii ninaamini wewe hautabaki kama ulivyokuwa katika jina la Yesu. Inasema hautabaki kama ulivyokuwa katika jina la Yesu. Sio kinachoamua ushinde, sio yale, yani ushindwe au ushindwe, sio ukubwa wa matatizo. No.
Sio ukubwa wa matatizo, ni msimamo wako wa ndani ndio naamua. Ukiwa umebadilika ndani, hakuna jambo lolote linaweza kukushinda wewe. Unayo potential, una kitu kikubwa ndani yako. Unaweza fanya mambo makubwa na Mungu akakusaidia na ukaacha alama hapa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nataka usimame tena uombe Mungu kwa kunena kwa lugha. Moja kitu nachoomba, mwambie Bwana katika conference hii, mimi nilioko hapa na wale watakao kuja baadaye, pengine kesho watakuwa wengi zaidi kwa sababu ni weekend. Hai, mwambie Mungu, ninachoomba, fanya kitu ndani yangu. Pengine wengine wameogopa kwa sababu wamepewa taarifa za corona. Je, ikiingia Fiat? Maana corona kuna gari inaitwa hivyo. Raba shakababo resanda kosekiria rasize mako mako shekiri mako rasakabababo masakabababo resandara kashakobabo malaraseke rasakabababo seke. Sante Baba kwa ajili ya conference hii Baba ya mwanamke aupendezae moyo wako. Baba, asante kwa ajili ya theme Bwana ambayo Bwana watu they are thriving, Father God, for the excellency. Father, they are looking how they can upgrade, how they can promote, Father, their standard. Masakobo shekiria rasakabababo. Right now I'm praying that the power of God will continue to hover upon every one individual, so that those who are here, those who are going to be here, so that Father God, we may enjoy into the presence of God. Father, we are praying that, Father, we won't miss, Father, our portion. Each and every one, Father God. Yes, we have listened a lot of issues, many things that, Father, we have listened. But Father, I pray in the name of Jesus, you are Holy Ghost, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Ghost, Holy Spirit, take over, take over, Holy Spirit, take over, Holy Ghost, in the mighty name of Jesus, so that the impact behind this ministry, impact behind, Father, this conference, Father, will not be missed by each and every one here. And also those who are going to be here, maybe today, even after tomorrow. Father, I pray each and every one will experience your power. Masakababa. Rasakababa. Father, we thank you in Jesus' mighty name. Amen. Nami kwa mamlaka niliyopewa na Mungu, niliyopewa na kanisa, natangaza conference hii ya tatu imefunguliwa katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ungempigia makofi ukisema amen.